Amechukua fomu pale na sasa msafara huo upo njiani ukiwa unaelekea katika ofisi za CCM, na bila shaka nadhani kabisa kwamba sio mbali sana eneo alipo mpaka ofisi za Chama cha Mapinduzi. Akifika pale, pengine tutasikia mengi ambayo atayazungumza ama salamu ambazo atazitoa pale. Lakini hao tunaowatazama hivi sasa ni makada wa Chama cha Mapinduzi ambao wamejitokeza katika kumlaki mgombea wao ambaye amechukua fomu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo fomu hizi zimetolewa kwa mgombea wa kiti cha urais na makamu rais, lakini pia baadaye tume itapata nafasi ama itakuwa na siku ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha urais, makamu wa rais, lakini pia diwani, mbunge, diwani, wote hao pia watafanyiwa uteuzi baadaye na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tunamtazama mtazamaji ni mgombea urais wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali, mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, viongozi mbalimbali wa CCM, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, makada mbalimbali ambao wamejitokeza kumlaki, lakini pia kumsalimia, kumpungia mkono wale ambao wamejitokeza pale. Tunatazama ni ofisi za CCM. Hao ni makada ambao wako, wengine wako nje, wengine wako barabarani wakiwa wanamlaki na kumpungia mkono. Lakini kikubwa zaidi, bila shaka, makada hao wanachosubiri baada ya mgombea wao kuchukua fomu, atawaambia nini, anawatuma nini, anawaeleza nini kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambayo itafanyika Oktoba hiyo. Hiyo ni Oktoba 29 ndio shughuli hasa rasmi za kupiga kura. Wananchi watapata ridhaa hiyo ya kupiga kura viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali ambao wanashiriki katika uchaguzi mkuu. Tunaona makada ni wengi kweli kweli wakiwa wamevalia sare zao za kijani. Wengine wamepiga suruali nyeusi pale, wengine wamepiga full sare ya chama, wanaonekana pale na kofia zao za kijani, shati za njano, kijani, njano, nyeusi ndo ambayo imetawala pale. Ni katika ofisi za chama, na kinachoonekana ni kwamba hivi sasa tayari amewasili pale na atazungumza na makada hao na kuonyesha pia kibegi ambacho amebeba, kibegi hicho kikiwa kina fomu kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hivyo ndicho ambacho kinachoendelea hivi sasa kupitia runinga yako ya ITV Superbrand Afrika Mashariki, kama ambavyo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza ratiba hiyo tarehe 9, leo rasmi ndio kufunguliwa kwa pazia hilo la wagombea kuchukua fomu, zoezi ambalo litaisha tarehe 27 Agasti 2025. Kwa wagombea wa ubunge na udiwani wenyewe watachukua fomu zao itakapotimu tarehe 14 na hadi tarehe 27. Lakini pia tume itakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba inapitia zile fomu. Tarehe 27 Agasti 2025 itakuwa ni siku sasa ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais. Uteuzi wa wagombea utafanyika kwa ubunge pamoja na uteuzi wa wagombea udiwani. Kwa hivyo fomu zile zitapitiwa vizuri, taangalia taratibu zote umezifuata, sheria zote ambazo zimeandikwa pale, mambo yote ambayo yanatakiwa kufuatwa umeyazingatia. Kama ni kuweka alama ya tiki umeweka vizuri, kama ulikuwa unatakiwa kusaini umesaini vizuri, kama ilikuwa inatakiwa maelezo umeandika vizuri, na wadhamini wako pia wanatakiwa pale kuwepo, kwa sababu naamini kabisa katika hizo fomu pia kuna nafasi zao. Na tunachosikia hivi sasa ni kelele tu za makada wa Chama cha Mapinduzi ambao wamejitokeza katika ofisi hizo za chama wakiwa wanamlaki mgombea wa chama hicho ambaye ametoka pale Tume Huru ya Taifa Uchaguzi, na sasa atafika pale, amefika pale, atazungumza nao. Tunasikia kuna kelele na nyimbo zao zile ambazo huwa wanaimba katika shughuli zao za kisiasa ndani ya chama. Kwa hivyo Tazama na kusikia yale ambayo yatazungumzwa sasa na mgombea huyo wa Chama cha Mapinduzi baada ya kuchukua fomu hiyo. Atawaambia nini, ana yapi ya kueleza, lakini bila shaka naamini kabisa kwamba atakuwa anawapa salamu na kuwaeleza kwamba ni muda mwafaka wa kujipanga, kwa sababu shughuli ndio zimeanza rasmi za kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Ni mapema leo tumemwona akiwa anatoka Ikulu pale Chamwino, ambapo wananchi nao pia walijitokeza kumlaki, kumsalimia, kumtakia heri. Viongozi wa dini pia nao wakapata nafasi. Tena nilimnukuu hapa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi aliwaambia viongozi wa dini, tuombee safari iwe njema. Viongozi wa dini nao wakapata nafasi hiyo ya kuomba dua na kumtakia heri, lakini pia hawakumwacha mkono mtupu, wakamchangia 250,000, wakamwambia bwana, hatuna kikubwa, lakini hichi kidogo cha kwetu kipokee, kitakusaidia sehemu, kwa sababu kuchukua fomu si milioni 1, basi ya kwetu itapunguza nafasi hiyo ya milioni 1. Kwa hivyo nao wakampa. Lakini tukawasikia pia makada mbalimbali ambao walikuwa pale katika ofisi za INEC, pia nao wakatoa maoni yao wakieleza jinsi ambavyo wanavyomfahamu, jinsi ambavyo wanavyomjua mgombea wao, kwa nini wameamua kumpa ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Wameeleza, wanawake wakieleza kwamba leo ni siku gani kwao, wengi wao wakieleza kwamba leo ni siku ya historia kwa wanawake wa UWT ambao ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wao wanasema kwamba leo ni siku ya kihistoria kumuona mwanamke mwenzao ambaye anapeperusha bendera kupitia Chama cha Mapinduzi ameenda kuchukua fomu. Wanasema kwamba leo kwao ni siku ya furaha sana. Lakini pia tukamsikia mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Ramadhan Kailima alizungumza pale kutoa maelekezo kuhusiana na masuala haya ya fomu, lakini pia akamkaribisha mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambaye naye akawa na maelezo ambaye aliyatoa pale, miongoni mwa maelezo kwamba ni vyema wagombea wakasoma vizuri fomu hizo, wakajaza vizuri kuelekea uchaguzi mkuu na kuelekea kufanya shughuli zao za kisiasa. Lakini Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndio ambayo itakuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba inasimamia shughuli zote za uchaguzi, kufanyika kwa uchaguzi, yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea. Wenyewe ndio wanatangaza ratiba ya kampeni, mambo yanatakiwa kwenda vipi, wakishirikiana pia na vyombo vya usalama. Kwa hivyo sasa heka heka za kuelekea